Njia fupi zitakazokusaidia baada ya kumaliza raundi ya kwanza urudie raundi ya pili kwa haraka. Nisikilize. Ukimaliza raundi ya kwanza utakaa dakika chache kuendelea na raundi ya pili. Sasa kuna watu unajikuta anapomaliza ile raundi ya kwanza anachelewa zaidi kurudia, au mwingine anashindwa kabisa kurudia. Sasa nini ukifanye kurudia raundi ya pili kwa haraka? Nisikilize. Jambo la kwanza, weka taratibu ya kufanya mazoezi ya Kegel kwa ajili ya kuimarisha misuli ya sehemu za siri. Hii inasaidia kuupa uwezo au nguvu uume kusimama kwa haraka baada ya kumaliza raundi ya kwanza. Jambo la pili, wakati unapokuwa umemaliza raundi ya kwanza, usishike chochote kitakachohamasisha akili yako kuhama kwenye tendo la ndoa na kuanza kukifikiria hicho kuliko kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo bakia hapo, alafu kuwa karibu na mwenza wako. Lingine, unapokuwa umemaliza sasa raundi ya kwanza, usitake kurudia hapo hapo, yani usipanic, jipe muda, pata muda wa kupumzika wa kutosha, alafu baada ya hapo utarudia tena raundi ya pili. Okay? Na ukiona umechelewa sana kurudia raundi ya pili, kunywa maji ya baridi. Ukinywa maji ya baridi ukiona bado hali inakuwa mbaya, okay? Kaoge maji ya baridi. Ukishaoga yale maji ukarudi kitandani ukabiliana na mwenza wako, taratibu utajikuta hamasa ya tendo la ndoa inapanda kuendelea na raundi ya pili. Hii hali ya kumaliza raundi ya kwanza alafu maumbile yanalegea ni hali ya kawaida, si tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida, homoni unapokuwa umemwaga, homoni ya testosterone huwa inashuka. Inaposhuka kuna homoni za oxytocin, endorphin, dopamine zinapanda. Ndio maana unajikuta maumbile yako yanalegea. Kwa hiyo hili sio tatizo. Sasa kikawaida ni kwamba ili uweze kurudia kwa haraka unatakiwa kuapply hivi vitu. Nina hakika hivi vitu vitakusaidia. Usipanic, ni jambo la kawaida. Ikishindikana kabisa utanicheki kwenye WhatsApp alafu nitakusaidia. Popote pale ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, tutawasiliana. Karibu.